Habari zenu watu wa Mungu, huko mliko, barabarani, mnaotembea na miguu, mnaotembea na vyombo vilioumbwa na mwanadamu, mlioko manyumbani, mnaosikiliza habari njema, na hata wale ambao wasikilizi habari njema wanasikiliza habari ya mataifa ama ya dunia, wanasikiliza outside ya Biblia, wanasikiliza ndani ya Biblia. Bora mwanadamu wa kike na wa kiume, mrefu, mfupi, mnono na mwembamba, wote walioko chini ya jua, ninawasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasalimia tena na tena na tena. Ninawaletea habari ambazo wengi wapo hawaamini na wanakosa kuamini kwa sababu wanaambiwa habari na ule mubaya ama ule mwovu ama mpinga Kristo, ya kuwa hakuna lisilowezekana. Linawezekana hata wakati yule adui ameandaa kitu ambacho hakifai, anaandaa kitu kibaya kwako, wewe mama, wewe mzee, wewe kijana, wewe mwanadada, wewe mtoto. Maana hata watoto wa leo wanazaliwa wakiwa na werevu already, wanazaliwa wakiwa ni kama wanajua. Maana ukiangalia yale ambao watoto wanafanya, wanafanya mambo ambayo yanatisha, mambo ambayo yanaweza yakaogopesha mtu, yakaogopesha hata mtu mkubwa. Wale waliolelewa na maadili tofauti, waliolelewa na jamii tofauti, wale ambao waliolelewa na jamii ambayo inaogopa Mungu. Tazama siku ya leo, hata mtu mdogo haogopi mkubwa, anamchukua tu ni binadamu na anachukua. Na wengi pia wamegeuka, wamekuwa zaidi hata wanyama, maana yale yanayotendeka chini ya jua nyakati hizi za leo ni nyakati za hatari kwa kweli. Ukitazama mitandao, ukilisikiliza habari za mitandao, ukisikiliza habari za ma TV na maruninga na whatever, hata wewe mwenyewe ukiwa hakika hautumainii Mungu, ukiwa hakika uogopi Mungu, utastuka na utastuka sana. Nami siku ya leo ninakutia moyo ngikuambia ya kuwa wanjapoandaa maneno, wataandaa masimo, hata wengine watachimba shimo, lakini mwisho watatumbukia wao wenyewe. Maana mimi nikitazama Biblia kama Mithali 26:27 inaniambia achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye apingirisaye jiwe litamrudia. Hakika hakuna lisilowezekana. Mwandalizi wa mabaya, mwandalizi wa mauganga ama mauchawi ama everything iliyoko, maana yote yametajwa kwa Biblia, si ati yameanza leo, lakini hayakuzuia mwenye kuendelea kuendelea, hayakuzuia baraka ya mtu, hayakuzuia nyota ya mtu ambao ameandaliwa na Mungu wake, ameandaliwa na Mungu wa mbinguni, ameandaliwa na mkono wa kuume wa Baba, ameandaliwa kupitia wazee 24 na wale wanne wenye uhai. Hakika tuko chini ya jua, chini ya maneno mengi, chini ya wanadamu, minuko na mambo mengi, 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 mengi. Lakini pamoja na yote, Mungu ni muweza. Hakika ukiamini Mungu utaona maajabu yakitendeka, utaona makuu, utaona ukikaa sawasawa, utaona wakilia nao unafurahia, utakuwa wanahangaika, wanastuka stuka, lakini wewe unakuwa na tumaini, unakuwa na imani, unakuwa na kusti, na kuwa na moyo tu wa ushujaa na ujasiri, nawe utaishi kwa wema wake. Utakulia matunda, utakula mambo mema, utakula matu mazuri, na hakuna siku utahangaika, utahangaishwa, utasumbuka. Wanapokusema maneno mabaya, lakini Mungu hupindua, badala ya kupata wewe, yanawapata wao. Na ndio maana nimekusomea ile Mithali 26:27. Zaidi ya yote, kuna mengi yanayofanyika kwa wale waandaa mabaya, kama ile Yeremia 1 mstari wa 10 inayosema, umepewa uwezo wa kuwakanyanga, kuwavunja na hata kuwateketeza. Kwani nani? Kwani aseme nini? Anaweza sema nini na kiburi chake?
Huyo mwongo anaodanganya, anayetia ndoto mbaya, anayeleta maono mabaya, anayeleta spiriti mbaya kwa mwanadamu, ana confuse ile spirit. Hana uwezo, hata kama ataleta, atajaribu kuleta, lakini mwisho itamrudia yeye mwenyewe na kizazi chake. Na usibabaike, mtu wa Mungu, usibabaike wala usisumbuke, usisumbukie ya kesho, maana inasema kama ndege wa angani wanakula, wewe nje mwanadamu, wewe mwanadamu si ni zaidi? Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi wala usisumbuke. Kaa lile ambalo unalolifanya ulifanye kwa wema wake, naye atakutangulia ukiamka, ukitembea, kulala na kuamka, kula na kunywa, hata kule wendako, hata chooni, atakutangulia tu, atakutangulia, atakutangulia, atakutangulia mwanadamu. Usibabaike wala usisumbuke kwa jina la Yesu Kristo.